Basi uniambie jina yako na unafanya kazi wapi, alafu niambie juu ya family planning yenye ulikuwa unaongelesha wamama hapo nje.
Kwa majina yangu ni Margaret Wanjiru. Mimi ni CHV wa Mlango Kubwa. Ninafundisha mambo ya juu ya family planning ili watu waweze kuzaa na mpango ambao unastahili ili kuimarisha afya ya mtoto na afya ya mama pia. Ninafundishaga wamama jinsi ya kutumia sindano ama dawa zingine zote zile za family planning ikiongozwa na Norplant, Depo-Provera, pills, zile coils ambao wamama huwa wanavalishwa. Ni nzuri sana kwa sababu utazaa mtoto kwa ile njia inayotakikana akiwa na umri wa miaka 5. Wewe mama pia utapata afya yako, utakuwa na afya nzuri, kwa sababu mama wakati anapozaa kila mwaka anapoteza damu nyingi sana kwa mwili. Pia inaletea mama madhara mabaya na pia mtoto kukosa afya njema sababu amefuatiliwa watoto.
Niambie changamoto za kutopanga uzazi.
Kutopanga uzazi kuna challenges nyingi sababu ya environment. Siku hizi kunakuwa na kiangazi sana, chakula ni chache. Ndio sababu tunawahimiza wakubali kupanga uzazi because kila kitu, maisha yote imeenda juu, sukari juu, mafuta juu, everything iko juu. Lakini wakipanga, saa ingine mtu anaweza kuwa na watoto mmoja ama watoto wawili na atosheke na wao kulingana na vile maisha iko.
Unaweza niambia uhusiano kati ya kupanga uzazi na climate change?
Ndiyo, siku hizi watu wamekata miti sana, nchi imekuwa kama iko anga, sababu miti ndio inachangia mvua kunyesha, na tumeamua kukata. Hata serikali wakati inaposema tusikate miti, tunaendelea na kukata miti, so ndio sababu mvua hakuna ambayo inatupatiaga mapato ya chakula. Kwa hivyo watu ni vizuri kupanga uzazi, kwa sababu venye tu kunaenda kukikauka na sisi tunaendelea na kuzaa, ndio tunaendelea na kuumia. Yes.